Hali iliyoanza kuwa ni ya kawaida kwa jeshi letu la polisi, vyombo vingine vya usalama. Tumeshuhudia jeshi la polisi katika wilaya ya Ngorongoro na kwingineko nchini wakivunja haki hizi za watuhumiwa, ikiwa ni pamoja na kukaa na watuhumiwa kwa muda mrefu kupita kiasi. Tunaposema kupita kiasi, maana yake kuna wanaokaa siku 10, siku 20, mwezi, hata miezi miwili, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 64 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985 ambayo inaelekeza polisi kuwaweka kizuizini watuhumiwa kwa masaa yasiyozidi 24 kabla ya kuwapa dhamana au kuwapeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kifungu hiki kinasoma kama ifuatavyo: bila kuathiri vipengele vilivyomo katika sheria nyingine zinazoongoza masuala ya dhamana ya polisi, mtuhumiwa atawekewa chini ya ulinzi wa afisa wa polisi kutokana na tuhuma za kufanya kosa la jinai. Ataachiwa huru mara ikiwa baada ya masaa 24 tangu mtuhumiwa kukamatwa hakuna hati ya mashtaka iliyoletwa dhidi yake, isipokuwa kama afisa wa polisi anayehusika akiwa anaamini kwamba mtuhumiwa amefanya kosa kubwa. Pamoja na hayo, sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985 inawataka polisi kuwapa watuhumiwa haki nyingine za msingi kama zilivyotajwa hapo awali. Katika kifungu cha 53 pamoja na 54 cha sheria hiyo ya polisi, ana wajibu wa kumpa haki mtuhumiwa, ikiwa ni pamoja na haki ya kuwasiliana na ndugu na zingine zote kama mlivyoona zimeorodheshwa pale juu. Pamoja na mambo mengine, sheria hii inataka askari wa jeshi la polisi kumpa mtuhumiwa haki yake ya kupata msaada wa kisheria, kitu ambacho vijijini sio Loliondo tu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kifungu cha 55 cha sheria hii ya makosa inaeleza kwamba ni jinsi mtuhumiwa anavyopaswa kutendewa. Naisoma sheria. Pindi mtuhumiwa anapokuwa kizuizini, atapewa nafasi ya kutibiwa na kutendewa kwa ubinadamu na utu. Manake ubinadamu, while under restraint or be treated with humanity and with respect for humanity and human dignity. Hakuna mtu ambaye wakati yuko chini ya ulinzi atakayepewa adhabu ya kikatili na zisizo za kibinadamu. Nadhani mmepata historia ya Loliondo kilichotokea. Inapotokea mtuhumiwa aliyeko kizuizini anatoa ombi kwa ofisa wa jeshi la polisi ili apewe matibabu, ushauri na msaada kuhusu ugonjwa au jeraha, anatakiwa kufanya hivyo. Watu wa Loliondo wale 14, 5, wawili walioza kabisa, ilibidi askari wafungwa wenzao wapige kelele, ndio baadaye tarehe 2 wakapelekwa kulazwa hospitalini. Maanake walinyimwa haki yao ya kupata matibabu. Sheria inaendelea kusema anaenda kwa ofisi ya jeshi la polisi kuomba matibabu. Ofisi huyo wa jeshi la polisi atachukua hatua zinazostahili kuhakikisha kuwa mtuhumiwa huyo anapewa matibabu, ushauri na msaada wote. Ni jambo la kusikitisha kuona mara nyingi polisi wameshindwa kusimamia na kutekeleza kwa vitendo vipengele muhimu vilivyo kwenye sheria zetu na kusimamia haki za muhimu za mtuhumiwa wakati wa ukamataji na wakati wanapokuwa mahabusu. Taarifa za ufuatiliaji wa matukio ya ukatili tocha nchini ambayo ilifanywa na mtandao mwaka jana inaonyesha watuhumiwa wanafanyiwa ukatili mwingi na wakati wa ukamataji, wakati wanaelekea vituoni na wakati wa mahojiano wakiwa vituoni. Maeneo hayo matatu ndio maeneo ambapo ukatili, unyanyasaji wa kila namna na ukiukwaji wa hizi haki za mtuhumiwa zimekuwa zikifanyika. Aina ya ukatili unaoongoza kwa mujibu wa ripoti yetu ni kipigo, kukaa njaa wakati mwingine kutokana na kukaa muda mrefu, kulazwa mahala pasipo na utu na vitisho vya maneno. Matukio kama haya ya kuwaweka kizuizini watuhumiwa kwa muda mrefu yamekuwa yakijirudia nchi nzima. Mara kadhaa jeshi la polisi limekuwa likiwakamata watuhumiwa na kuwaweka kizuizini kwa muda mrefu na baadaye kuwaachia huru baada ya kukosa sababu za kuendelea kuwaweka kizuizini na kuwaachia huru kutokana na amri ya mahakama. Mtakumbuka huwa tunakimbia mahakamani kuomba amri ya mahakama. Wengi kina Nondo na wengine walitoka kwa njia hiyo. Baadhi ya watuhumiwa waliowahi kukamatwa na kushikiliwa kwa muda mrefu na baadaye kuachiwa ni pamoja na Abdul Nondo aliyeshikiliwa kwa takriban siku 15 kabla ya kupelekwa mahakamani.
Kuanzia tarehe 6 Machi hadi tarehe 21 Machi 2018. Tunaye mwanasheria Hashim Rungwe alishikiliwa na polisi kwa zaidi ya siku 4 mwaka 2017. Wengine ni mwanzilishi wa mtandao wa Jamii Forum Max Melo aliwahi kuwekwa kizuizini kwa siku 4 kabla ya kupelekwa mahakamani. Wanasiasa wengi wakiwemo Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Esther Matiko, Joseph Mbilinyi na wengine walikamatwa katika mazingira tofauti na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kabla ya kupelekwa mahakamani. Wakili Wilson Mafie alikamatwa na polisi na kuwekwa katika kizuizi cha polisi kwa muda wa wiki moja jijini Dar es Salaam. Watetezi wa haki za binadamu kwa mfano Loliondo, Supu Kulemoi na mwenzake Clinton kwa mara ya kwanza walikaa siku 10 na hii ya juzi walikaa siku 6. Walikaa kizuizini mpaka tulivyoenda mahakamani. Ukisikia tunakwenda kuomba mahakamani ndio wanapelekwa. Ndugu Henry Nkya kutoka Mbeya alikamatwa na askari na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya makosa ya kimtandao na kupelekwa kukaa kizuizini kwa muda wa siku 15 hadi sasa. Nadhani mnafahamu hii historia ya sasa hivi. So wakati mwingine vitendo hivi vya jeshi la polisi vimesababisha sasa matokeo yake watuhumiwa wanapokuwa katika vituo vya polisi, kwa mfano ndugu Heche Suguta, wengine wanapoteza maisha au wakati wa mtiririko huu wa kukamatwa bila kuzingatia sheria. Mtakumbuka ndugu Heche Suguta kule Tarime alipoteza maisha walipokuwa wanarukushana na askari. Manake ni hii ni kutokujali. Mtuhumiwa umeshampiga pingu, unapaswa kwenda naye moja kwa moja bila kumbuguzi kituoni. Lakini ukishaleta mambo mengine mwisho wa siku ndio yanatokea kama yaliyotokea ya mauaji, vilema na vitu kama hivyo. Nadhani mbele vitazungumziwa zaidi. Hawa ni baadhi tu ya watu waliowahi kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kinyume na sheria na huku haki zao zingine za msingi zikivunjwa. Tunasema hawa ni baadhi kwa sababu taarifa hizi hazitufikii, kwa sababu hakuna kampeni maalum ambayo labda ilikuwepo ya kupata hizi taarifa za watu wanaowekwa muda mrefu. Na kwa hiyo tunaamini sasa baada ya shughuli yetu hii ya leo taarifa zitaibuka nyingi. Wapo raia wengine waliowahi kushikiliwa na polisi kwa muda mrefu kabla ya kufikishwa mahakamani au kuachiwa huru na baadaye kuachiwa kutokana na kuwa na kukosekana sababu za msingi za kuendelea kushikiliwa.
Tunaitaka serikali na uongozi wa juu wa jeshi la polisi kuchukua hatua kali dhidi ya askari waliohusika na ukatili huu ambao ni kinyume cha haki za binadamu kama zilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na sheria za nchi. Pia serikali igharamie matibabu ya wahanga wa ukatili huo. Lakini pia tunaendelea kulisisitiza jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za nchi, uweledi na kuacha utaratibu wa sasa wa kukaa na watuhumiwa mahabusu zaidi ya siku moja. Lakini vile vile tunavishauri vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko Loliondo visimamie usalama wa raia eneo hilo na kuepuka kuingia katika kasumba ya muda mrefu ya kuwaonea jamii za kifugaji hasa Wamasai wanaoishi eneo la Ngorongoro. Na mtakumbuka juzi Mheshimiwa Rais amesema kwamba watu walio katika maeneo ya hifadhi wasibugudhiwe. Wizara ziandae mazingira mazuri ya kuaccommodate wale watu ama ya kushughulikia migogoro iliyopo bila kuathiri haki zao za msingi za kibinadamu. Na sisi tunakazia katika wito huo huo kwamba serikali iangalie namna stahiki ya kushughulika na migogoro ya namna hiyo. Lakini pia mkuu wa jeshi la polisi Arusha kwa maana ya RPC awawajibishe askari wote waliohusika katika ukatili dhidi ya raia hawa watano wa Loliondo. Lakini pia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Afande Simon Sirro pamoja na waziri wa mambo ya ndani waingilie kati swala hili la kuteswa watuhumiwa huko Loliondo na maeneo mengine ya nchi. Lakini pia endapo haya hayatafanyika, hatua kali za kisheria zitafuata dhidi ya askari waliohusika na ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu. Na ninaomba nirudie kwamba endapo mapendekezo yetu hayatafanyiwa kazi, hatua kali za kisheria zitafuata dhidi ya askari waliohusika na ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na askari. Lakini pia tunawaomba Watanzania wote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, waziri wa mambo ya ndani, ndugu zangu waandishi wa habari, asasi za kiraia, muunge mkono kampeni hii ya kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watuhumiwa na wafungwa wanaokuwa rumande na magereza nchini Tanzania.